Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory TV? Karibu kwenye time nyingine ya mastori bwana Abdalla, ndugu yetu bwana anasema kutoka Dulla mpaka Abdalla, maana sio kwa kipala hiki. Bwana, kule Instagram bwana kuna video ile clip ambayo imeonekana Dulla amepigwa upala fulani hivi. Nikaona bwana nimkamate huyu ndugu yangu tujue kunani. Wanasema isije kawa mapenzi yashaanza ndugu yangu. Wanasema ukiwa kwenye mapenzi wewe unasikiliza tu. Mama anatakaje tunaenda hivyo hivyo. Uko poa kwanza ndugu yangu?
Niko poa bwana, nashukuru Mungu. Kwanza niliwamisi Carrymastory, muda mrefu hatujaonana.
Mtumishi wa serikali tena.
Kitengo cha burudani.
Tua ni nyingi sana.
Utafutaji kaka. Yeah.
Kwanza kioo kichwani imekuwaje ndugu yangu?
Kuna video nilikuwa nafanya, kwa hiyo kwenye moja ya sini nikalazimika kutoa nywele.
Kumbe ilikuwa ni video.
Yeah, lakini hata hivyo pia ni muonekano ambao mwenyewe naupenda. Ndio maana umeona sijavaa kofia wala nini, nimekuja kama ilivyo.
Inawezekana kuanzia leo rasmi tutaanza kukuona hivi.
Ya, nilikuwa naongea na Billnass. Billnass alivyoniona na muonekano akamwambia, mdogo wangu, baki humo humo. Watu wote ambao tuna hela tunafikiria sana. Mipango mingi hatutakagi kichwa kiwe na buguza. Baki humo. Na mimi nikiangalia jamii ya watu wa vile kweli. Kwa acha nitulie, maana pale unampata Billnass, sawa unampata Dulla Makabila kwenye vipara, unampata P-Funk Majani. Si umeona walivyokuwa watu wa maana? Kwa mbali na Batazari anaingia.
Kwa hujioni kabisa ukirudi kule kwa
Siwezi kuweka tena nywele, yani hapa ndo nimemaliza hivi. Yeah.
Sawa bwana, ni tatu ambao tunaona ni wasanii lakini nao sio wasanii, wanajiuza. Platform wa kwanza sio msanii anajiuza. Twende wa kike.
Kwa nini namwangalia?
Yaani sisi tunaona ni wasanii lakini wewe unawaona kwamba sio wasanii, wanajiuza.
Wanauza sura au nakujiuza na kuuza sura. Wa kike.
Platform anajiuza, anauza sura.
Ah, Plata anajiuza yeye na maumbile na kila kitu, ile iko full package. Ula mbona abishi?
Haya twende wa kike.
Abishi. Kuna platform wa kiume au mwingine ambaye akaja town kwa ajili ya kujiseli. Dayo. Kusa mwanangu alikuwepo nao kawaacha, sasa hivi yule yuko na familia yake.
Sasa hivi katoka.
Mwingine nani? Wasanii wengi ujue. Hata mziki wanafanya watu fulani kama wanagusa gusa tu, hawana hiyo plani ndio wawe noma kama Diamond, hawana mpango. Kwa hiyo wasanii wengi wako hivyo.
Dogo Janja hayupo.
Hajanjalo yupo. Kwanza ni katika wasanii na waheshimu, Dogo Janja namheshimu sana. Ni mwanangu ambaye anani-inspire vitu vingi. Unajua katika wasanii walionifahamu mimi niwe mzunguko wangu hela ubadilike ni Dogo Janja, sababu Dogo Janja niliona huyu mbona mdogo? Afu mbona ana hela? Yaani mimi nashindwaje kuwa na hela hivi? Kwa hiyo Janja ni mmoja wa watu ambao wanani-inspire sana. Yaani Janja kukuta kanunua kiatu cha milioni 3 kitu cha kawaida tu. Umeona bwana. Kwa hiyo yeye anaona ni kawaida, lakini kwa sisi wengine tukiona vile akili ya utafutaji inazidi kuwa kubwa na mwisho wa siku kweli tunapata matokeo. Kwa hiyo Janja namkubali sana na ameni-inspire sana, ni mtu ambaye namuheshimu. Yaani Janja sitaki kumvunjia heshima hata kiutani.
Yeah. Twende wa kike.
Hakika sasa hapo kunitafutia matatizo. Wanawake unajua kishasharuka kaka. Labda uniambie wale wasanii ambao wale nawaaminia. Hapo nitakutajia.
Twende wasanii unaoaminia. Tuachane na hapo. Umetaja comedian ambao ni machizi yani wehu. Twende kwa wasanii wanaoimba.
Ambao
Ile video yako ya comedian ulio post Instagram. Sasa tuihamishe kwa wasanii wanaoimba.
kwa wasanii wanaoimba. Kwa wasanii wanaoimba wengi wako timamu. Ila kwa comedian, ila kwa peni true kabisa. Comedian wengi hawana akili kweli. Sababu juzi juzi as a boy watu wa location amemputa simu Madam Pink, yani mtu kashika simu hivi kamputa pu imedondoka chini. Ambaye vipi ipasuke tu nitakununua nyingine. Katika hali ya kawaida mtu hawezi kufanya hivyo unajua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya ajabu. Sisi tunaona wanachekesha lakini wengine kweli hawako timamu.
Ndio timamu kweli.
Steve ndo kabisa.
Steve Mouse.
Steve Mweusi. Alafu Makizube, kuna mwanangu anaitwa Makizube.
Yeah.
Ananiambia, mimi bosi wangu Steve, na bosi wako Steve, yani unaishi vipi na Steve?
Steve anakuaje bosi wako?
Yaani ukiweza kuishi na Steve unaishi hata na kenge. Mimi nakwambia, yani Steve haiko sawa. Yaani katika comedian sasa ambao anatakiwa uwe nao makini ni ule Steve. Yani wengine wote sijui kina Ndalo, Saidi, kuna muda anakuwa sawa, kuna muda kama mwezi mchanga, ila yule Steve ni mchizi kabisa.
Ukiweza kuishi naye unaishi hata na kenge.
Hata na kenge. Steve haiko sawa. Mimi nakwambieni. Siongei kuchekesha, siongei ili kutrendi. Kwa yote atakapata bahati kukaa na Steve atakuja kunihadisia. Steve hayuko sawa kichwani. Steve
Wasanii wanaoimba wako timamu wote.
Wanaimba wote wako timamu. Wote wako timamu. Ila kwa comedian kaka Steve hamna kitu. Namng'ang'ania Steve sababu nimeona matukio yake.
Sawa, mwisho wa siku anasema Dulla unapata hela nyingi sana bwana. Ndoa bwana, kama wasanii wenzako ambao wanaoa vipi?
Jamani nimeoa mara mbili.
Maisha ushayapatia.
Nimeoa mara mbili basi nao waoe hata mara moja moja basi.
Tokea uache ni muda.
Basi wasioe watu hata barua tu. Yaani wao hawajafanya lolote, mimi ndo nioege tu ni wa inspire tu, haiwezekani kaka.
Sasa hivi umeamua utulie kwanza uangalie.
Kutulia sijatulia ndugu yangu. Na wanawake kuliko ndugu. Kutulia sijatulia. Wala sikudanganya kaka.
Kuna wanawake wengi kuliko ndugu.
Yaani ndugu zangu wakisusa maiti yangu nitazikwa kifahari, hawataamini. Yaani hawataamini macho yao.
Wanawake zako ni wengi kuliko ndugu zako.
Hata ukisema wachange bukubuku hapa, nazikwa vizuri tu.
Unaona?
Yeah.
Wanawake zako wakisema wachange bukubuku unazikwa vizuri.
Vizuri tu. Wengi sana, wengi. Wengi, yani wengi sana.
Unaona? Na wewe mwenyewe unajivunia hilo. Kuna wanawake wengi.
Sasa jambo kubwa mbona hilo kaka? Unajua kutongoza shida yake.
Jambo zito.
Masiala ni hapo watu wanakuwa wote wanawake zako wote na wajuani na kila mtu ajiona namba moja. Kwa mimi tofauti yangu na wenzangu, nahisi mimi nitakuwa na anguko baya kwa sababu wanaume wenzangu mara nyingi wanakuwa na wanawake labda 10, afu kuna wawili ndio wanahudumia. Kaka, mimi wanawake zangu wote nahudumia.
Wote unawahudumia na ni zaidi ya 10.
Wote nahudumia. Kaka, kila mwanamke wangu akisema nataka hela namtumia hapo hapo. Kwa kila mwanamke wangu anahisi anapendwa. Yaani kila mwanamke wangu mimi napendwa. Baba nikitaka wigi kwa Jonijo nanunuliwa. Nikitaka sijui kiatu nanunuliwa.
Nataka 200,000 hapa ya nini unapewa.
Kodi unalipiwa. Kwa hiyo unaona ukiamua siku na zaituni mtaa pili lazima uchanganyikiwe. Kumbe zaituni anachapa huduma kama wewe. Huo ndio utaratibu wangu mimi. Mimi sipendagi usumbufu. Eti mambo nikuite wewe unaniita mtu mwenyewe nikiwa na shida unisaidie, sitaki hizo. Mimi nakupa hela leo lakini kuja kukuona hadi zamu yako ikifika.
Hela unapewa lakini kuonana zamu yako itafika.
Yani ya zamu yako ikija kufika ni mbali sana. Nakuwa niko na natoa huduma hadi sehemu nyingine.
Foleni.
Booking inakuwa zinajaa sometime.
Ndani yao wapo mashangazi pia.
Sasa mimi mashangazi siwawezi. Wanawake siwawezi hao. Mashangazi hao. Hao wanaokupa kupa hela hao. Sio utaratibu wangu mimi. Kwa sababu mimi naishi kwenye mfumo dume. Napendaga mwanamke akae kwenye nafasi yake.
Niliona comment watu wanasema tumuulize vizuri Dulla isije ikawa bwana ashaanza anza kutekwa bwana.
Nani huyo? Nani?
Lulu bwana. Diva. Njoo bwana hiki kipala bwana cha Dulla.
Yesu bwana la.
Unamuona ndugu yako kichwani kwanza huyu.
Nimemuona Dulla umependeza, njoo bwana tuongee dakika 0.
Kapendeza. Yes.
Yaani hii inaonyesha kwamba Dulla ni msafi. Kuna watu wengine wakinyoa kipara ukoko. Ila ukiona si unaona kinavyowaka.
Unakuta huko.
Hela hii.
Hela ya ulikuwa unasema Dulla kumbe kipala matajiri.
Hela haijifichi. Njoo nikwambie naondoka.
Hivi Lulu ndo umenizoea kiasi hichi. Yaani katikati ya interview unakuja kunichomoa. Huyu ananimudu sana huyu.
Anakuwa amekumudu sana.
Mimi sijawahi kuona mambo haya.
Bwana Dulla nakuagiza na kuachia maagizo.
Pengine sisi hatujui.
Njoo basi nikwambie.
Sawa, tunaongea, ngoja tufanye interview basi kwanza afu tunaondoka.
Ah, basi wewe fanya interview.
Au usiondoke.
Wewe. Au utanipigia simu.
Mimi nataka nikufuate wewe. Kama mimi interview yenyewe tuachane nayo.
Basi msikilize. Ngoja msikilize.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya. Kila